Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Ninaitwa Evangelist Michael Ndelema. Mungu ametupa nafasi ili tukajifunze tena siku ya leo maneno yake. Wacha nimshukuru Mungu halafu baada ya hapo chumba na Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Sema na maisha yetu na mtu anayenitazama sasa, upako wako na nguvu zako zikae pamoja naye katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa na ambayo Mungu ametufanyia ili kusudi tukapate kujifunza maneno ya Mungu. Kama unaweza kuandika, andika mtu wa nne, mtu wa nne, mtu wa nne. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3, kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma kwa kurukaruka ili kusudi tupate maana ambayo Mungu ameikusudia siku ya leo. Mstari wa kwanza anasema, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mstari wa 3, ndipo wa maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari wa 4, ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na mataifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi mfalme wa mstari wa 8 anasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakijibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Nitaruka nisome ule mstari wa 24. Maandiko anasema, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama ninaona watu wanne. Tazama naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana zala, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Nataka leo nizungumze kwa habari ya mtu wa nne, namna ambavyo tunaweza tukatembea katika imani tukiamini ya kwamba tuko na mtu wa nne. Biblia inazungumza wakati ule ambapo wana wa Israeli Wayahudi walikuwa wamishoni katika nchi ya Babeli. Biblia inasema walipokuwa kule, Nebukadreza akawa akitawala kama mfalme kipindi hicho wa dunia. Na Biblia inasema wakati anatawala ni kwa sababu ni utamaduni, walikuwa na miungu yao, na mfalme, maandiko anasema ya kwamba alikuwa ana miungu yake. Kwa hiyo kama alikuwa na miungu yake, kwa hiyo katika sehemu ile watu waliokuwa wanatawaliwa walikuwa lazima waabudu sanamu au miungu ya mfalme wa eneo ile.
Ukianzia mstari wa kwanza ambao tumesoma, Biblia inaeleza vizuri kipindi hicho mfalme akaamua kutengeneza sanamu, na ile sanamu iliwakilisha muungu wake, na kwa hiyo akaamuru watu wote waitwe, wale wenye vyeo waliokuwa wana heshima na vyeo wakaitwa ili kuja kuizindua ile sanamu na kuja kuizindua kwa ibada. Bwana asifiwe sana. Na maandiko anasema walipokuwa pale, sharti ya ile sanamu kuzinduliwa lazima waabudu. Na katika wale wakuu, maandiko anasema kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wamewekwa kwenye majimbo yale, ambao walikuwa ni Waebrania, ambao walikuwa wamewekwa pale kwa ajili ya kutawala, kwa sababu walikuwa ni watu wenye hekima na watu ambao walikuwa na maarifa ya kimungu. Kwa hiyo wakawekwa sehemu ile kwa ajili ya kutawala katika utawala wa Nebukadneza. Biblia inasema na wenyewe wakawepo siku hiyo, kwa sababu mfalme anapoita watu wake, na wale walikuwa ni wakuu wa wilaya, kwa sasa tungesema ni wakuu wa wilaya, wameitwa wawepo pale hivi ili kusudi washiriki lile tukio ambalo rais ameliitisha kwa ajili ya kuizindua ile sanamu na kuabudu miungu. Maandiko yanasema hawa walikuwa ni watu wa Mungu waliokuwa na imani. Watatu anaitwa Meshaki, Shadrach na Abednego, walikuwa wako pale kwenye ile tukio. Maandiko anasema wakati mpiga mbiu akawaeleza, akatoa utaratibu, jamani, leo ni sherehe, ni siku ambayo tunazindua sanamu, ni siku ambayo mfalme anafurahia, ndio maana ametuita tuje tusherehekee, lakini lengo kubwa tuabudu angalau wakati tunaizindua hii sanamu. Hawa watu wakasema hii kwetu sio, amna, hii haijawahi kuwa hivi. Anastahili kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Anastahili kuabudiwa Mungu tu wa Mungu wa miungu, Mungu wa Israeli, na ndiye anayestahili kuabudiwa. Wako utumwani hawa vijana, lakini wakasema tunasimama na Mungu. Wakaibeba ile imani ya kwamba sisi tunayeweza tukamwabudu ni Mungu wa mbinguni peke yake, wala hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa inapigwa ile mbiu, inapigwa zile filimbi, kinubi, vinanda, wakati vinapigwa watu wakainama wakaabudu ile miungu na ile sanamu ya mfalme. Lakini hao watu watatu wakasema haiwezekani. Wakati inapigwa wameinama, wengine wao wamesimama. Wanasema sisi tutasimama, anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, Mungu wa miungu peke yake, huyu ndiye anayestahili kuabudiwa. Waliokuwa karibu nao walipowaona akasema, hawa jamaa hawana nidhamu kabisa, hawana heshima kabisa. Hawa jamaa inakuwaje sisi tunaabudu, wao wanasimama, hawamwogopi mfalme, hawaheshimu mfalme alichokisema. Hawa jamaa wakasimama, wakasema ngoja tusogee tumpe ripoti mfalme ya kwamba kuna Waebrania hapa, kuna vijana watatu ambao hao wamegoma kabisa kupiga goti kuabudu miungu yako na sanamu ambayo mfalme ameisimamisha. Na kweli Wakaldayo wakasogea. Kuna watu ambao unatembea nao wakati mwingine ambao wanaabudu miungu, wakati mwingine watu ambao hawapendi kuona unasimama na Mungu wako, wakati mwingine kazini, wakati mwingine kwenye biashara yako, wakati mwingine mahali popote, wanatafuta kukuharibia na kukuchongea. Sikiliza, huyu mtu hawa watu wakasimama, tunasimama na Mungu tunayemjua. If you know, ukimwelewa Mungu wako, ukimjua Mungu wako ni Mungu wa namna gani, ni Mungu wa aina gani. Ukimjua Mungu unayemwabudu utakuwa kama Meshach, Shadrach na Abednego. Walijua Mungu ni wa namna gani wanayemtumikia. Power of God, Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda wale Wakaldayo. Angalia majibu yao ule mstari wa 8. Biblia inasema baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu Atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Kwa hiyo ilikuwa imewekwa sheria ya kwamba yoyote asiyeabudu, yoyote asiyeenda chini, manake kuna adhabu anatakiwa apate, na adhabu peke yake sio kuwepo, adhabu peke yake ni kufa. Manake liliandaliwa tanuru la moto, yoyote anayekiuka kinyume na maelekezo ya mfalme ni lazima atupwe kwenye ile tanuru. Maandiko anasema wakamwambia mfalme. Mfalme wakati anasikiliza, sikiliza wanasemaje? Mstari wa 11 na kila mstari wa 12, wako Wayahudi kaza wa kaza ulioweka juu ya mambo ya wilaya, walikuwa wakuu wa wilaya ya Babeli, ulioweka juu ya mambo ya Babeli, juu ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukubali, hawakujali wewe, wala hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hawaitumikii miungu yako, wala kukujali wewe, wala kuiabudu. Sikiliza, hawa watu wana ujasiri gani mbele ya mfalme? Hawaogopi kupoteza vyeo, hawaogopi kupoteza nafasi. Wanasema sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia, hatuwezi tukachanganya tukamwabudu Mungu mwingine zaidi ya huyu tunayemjua. Wakapeleka mashtaka. Maandiko anasema mstari wa 13, basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Mstari natafuta hapa mstari ambao unaonyesha vipi kina Shadrach wanasema. Mstari wa 16, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Ni kweli umetuita, ni kweli umetupa promotion, umetupa nafasi sisi kwenye wilaya yako, umetupa kumanage, lakini ni kweli hayo unayoyasema, lakini hatuko tayari kuanguka chini kuisujudia sanamu. Hawa watu walikuwa na imani kiasi gani? Wana imani yenye nguvu, yenye uweza kiasi gani? Wanamwambia ni kweli mfalme, umetupa nafasi, lakini hatuko tayari. Mtu mwenye imani anajua kitu gani anachokifanya, anajua kitu gani alichokibeba, anajua kitu gani anachokifanya. Ukiwa na imani unajua kitu gani ambacho nakifanya. Oh, anamwambia mfalme, ni kweli, ni kweli umetupa vyeo, umetupa nafasi, lakini sikiliza mfalme, sikiliza mfalme, tunakwambia katika mambo haya, kama ni hivyo, kama unatulazimisha tuabudu, oh, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na hiyo tanuru iwakayo na moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu uliyoisimamisha. Sanamu yoyote ukiona kuna mara popote kuna sanamu, nyuma yake kuna Mungu. Hawa jamaa wakasema hatuko tayari kuiabudu miungu yako wala kusujudia sanamu ambayo umeiweka. Mfalme, hatuko tayari, hatuko tayari. Wakasema Mungu tunayemtumikia, oh haleluya, Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na hiyo mkono wako mfalme, na hiyo ghadhabu ulionayo, atatuokoa kwenye tanuru ya moto.